Tunaendelea na tukio hili la kuaga. Wananchi karibuni, tuendelee kuaga. Wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote zilizopo Dar es Salaam, maelekezo ya rasi ni kusimamia utaratibu wa kuhakikisha familia zote zinakabidhiwa miili yao. Makatibu tawala wilaya, wakurugenzi pamoja na sekretarieti ya mkoa, nyinyi mmepaswa kusimamia utaratibu huu hadi utakapokamilika. Wananchi, wafanyabiashara Kariakoo, tunaruhusu kupita kwa ajili ya kutoa heshima zenu za mwisho, na mwisho kabisa itakuwa ni familia.
Na kwema, niambie. Waziri kaondoka.
Naomba tuongeze mwendo, tupite haraka haraka ili tuweze kutoa nafasi ya ndugu wa marehemu kuchukua miili na kwenda kuipumzisha katika makazi yao ya milele. Tafadhali. Makatibu tawala na wakurugenzi, tafadhali karibuni jukwaa kuu kwa ajili ya maelekezo ya katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, namna ambavyo tutahendo. Vijana wa itifaki, naomba msimamie taratibu. Sehemu ya kuingilia ni moja na sehemu ya kutokea ni moja. Tafadhali naomba twende haraka haraka. Wananchi ni wengi, hivyo niwaombe sana twende haraka haraka ili kila mmoja aweze kupata nafasi ya kutoa salamu zake za mwisho.
Mapala. Comrade, mimi naomba maji, comrade. Comrade, mimi naomba maji. Comrade, see. Leo hii hatari ningekufa. Naomba maji ningekufa.
Naomba tuongeze spidi kidogo. Naomba tuongeze spidi kidogo. Kikosi kazi cha askari wetu, naomba mweke utaratibu mzuri hapo ili watu waweze kupita kutoa salamu zao na kisha tumalize ratiba hii. Makatibu tawala wa wilaya za Kinondoni, Kigamboni, Temeke na Ubungo, tafadhali tunaomba juu ya jukwaa kuu. Wakurugenzi wa halmashauri ya jiji Dar es Salaam, Kinondoni, Temeke, Ubungo na Kigamboni, tafadhali rasi anawakaribisha hapa kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba familia zote zinapatiwa miili ya wapendwa wao.
Hapa nimesimama na Jose.
Viwanja vya Mnazi Mmoja ndivyo vinavyoonekana, mamia na maelfu ya Watanzania wamekuja kuaga miili ya marehemu ya maiti takriban 19, lakini 18 ikiwa uwanja huu.
Niwaombe wanafamilia, ndugu wa familia wasogee jukwaa kuu hili hapa, ambao watakuwa wa mwisho kabisa, jukwaa lililoko upande wangu wa kulia, ili baadaye tuwape heshima ya kutoa salamu zao za mwisho na kuondoka na miili yao.
Huzuni ni kubwa, simanzi, majonzi, machozi na vilio na kwikwi vinasikika maeneo haya. Eneo hili leo limegeuka kuwa ni eneo la huzuni. Tunaweza kushuhudia msafara wa waziri
Naomba nieleweke vizuri, ndugu wa karibu ambao watakabidhiwa miili hii, naomba waende jukwaa lililoko upande wangu wa kulia ama kulia kwa jukwaa kuu, waketi pale. Yes, nikizungumzia ndugu, maana na mimi ni sehemu ya ndugu, lakini nasema ndugu wale wa karibu sana waende jukwaa lile lenye viti vyeupe, alafu wao utaratibu wa kuaga utakuwa ni wa mwisho kabisa. Niendelee kusema pole kwa wafiwa wote.
Tukae eneo lile itakuwa changamoto. Miili ya marehemu iliyokuwepo hapa ni miili 15. Kila mwili mmoja ukiwakilishwa na ndugu wasiopungua watano inatosha kabisa, na uingeweza kuenea pale, tukaweka utaratibu mzuri wa makabidhiano. Lakini ikiwa kila mmoja atakwenda pale, tutashindwa kuelewa. Kwa nawaomba sana. Sasa naomba tukubaliane jambo moja, tusogee kule chini, hapa juu juu hapa tushuke pale chini, kulia kwangu chini. Lakini naomba tukubaliane jambo, tumesema tupate uwakilishi wa watu japo watano wa karibu wa marehemu. Lojistiki nyingine zitashindwa kufanyika kama kundi lote linakuja kwa ajili ya ndugu mmoja, tutapata changamoto kidogo. Tuna orodha imeandikishwa kule mochwari ya ndugu wa marehemu, tutaitumia hiyo. Niombe wengine wote tuendelee na taratibu. Wale walioandikwa ndio ambao tutawaona kwa ajili ya utaratibu wa makabidhiano ya mwili na stahiki ambazo waziri mkuu ameelekeza.